Hapa ni kwenye viunga vya nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa leo kwenye mchezo mkubwa wa dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam Football Club dhidi ya Young Africans. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro na nipo na bosi mchezaji, bosi shabiki. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuelekea kwenye mtanange huo hapo ndani ya kiwanja cha Benjamin Mkapa. Bosi, vipi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kabisa.
Kabisa kabisa, kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tunasubiria kwa hamu, siku ambayo Azam FC tunaenda kubeba point 3 tena kwa magoli mengi.
Tunaenda kucheza na Young Africans ambaye kwenye msimamo wa ligi yupo juu pale na alama zake. Lakini Azam Football Club hamjafungwa mchezo wowote msimu huu, lakini pia na Young Africans hajafungwa mchezo wowote mpaka hivi sasa. Pengine mchezo kwako unautazamaje?
Mchezo unaotazama kama utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kutokana na maandalizi na ubora wa kikosi cha Azam FC ni wazi kabisa Azam FC tunaenda kubeba point 3 mapema sana. Yaani hiyo haina dakika za jioni, hakuna, hapana, ni dakika za mapema. Azam FC tunakuwa na uhakika wa kuchukua point 3.
Nini kinawafanya mnajiamini zaidi? Nimeona mashabiki wa Azam Football Club kwa namna ambavyo mnaingia uwanjani mnajinasibu kweli kweli. Nini ambacho kinawapa ujasiri mbele ya Young Africans ambaye kwenye msimamo wa ligi yuko kileleni?
Ubora wa kikosi cha Azam FC kutokana na kuwepo na idadi kubwa ya nyota wa timu yetu. Pili, kocha Florent Ibenge amekuwa na mwendelezo mzuri, amekuwa na mfumo ambao umekuwa bora zaidi uliobadilisha kikosi chetu cha Azam FC. That's why tunasema kwamba tunakuwa na uhakika wa kuchukua point 3 za leo. Siku ya leo ni siku ambayo Azam FC tunaenda kuandika historia kwa kumfunga Young Africans magoli mengi. Huenda ikatokea yale magoli 5, 6, 7 ambayo amewahi kushinda nyuma kwenye vilabu vidogo vidogo, na sisi Azam FC tukambamiza magoli hayo hayo, kwa sababu tuko na quality, wachezaji wetu wana morali, wana ari na wako katika form, idadi kubwa ya wachezaji wa Azam FC. Yes.
Lakini kauli ya mara ya mwisho alisikika Florent Ibenge, kocha wa Azam Football Club, na alionyeshwa kama hajapendezwa hivi na mchezo wao kuja kuchezwa hapa Benjamin Mkapa akiwa kama mwenyeji wa mchezo huo. Pengine ina tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo huu kama nyie mashabiki wa Azam Football Club?
Of course, ukiangalia Azam FC mara ya mwisho tunashinda ni kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Young Africans, tulimfunga Young Africans pale Chamazi. Kwa hiyo alitamani tuwe katika home ground kwa maana uwanja wetu wa kujidai, lakini kutokana na mazingira imekuwa kwamba imeletwa game hapa, lakini so far ni katika mazingira ya kudanganya toto, kuwaonyesha kwamba tuko katika mazingira temper low, ili wao kwenye mindset yao wajue kwamba wanaweza akawini mchezo, kwa sababu sisi tunataka ushindi wa magoli mengi. Kwa hiyo tunawapumbaza. That's why msikia Hashim Ibwe amezungumza kwamba sisi tunaingia kama underdog. Ile ni kauli za kuwadanganya, kumdanganya mindset, kumdanganya mpinzani. Yes, lakini kwa Azam sisi tuko fit kalikiti. Tunataka tupunguze idadi ya points ambazo Young Africans ametuzidi kutoka point 8 kuwa 5 na kuendelea kupambana kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu msimu huu Azam FC tunahitaji taji.
Mmefanya kama mind game. Hii kitu imekaa kama mind game, yani kuwapagawisha zaidi wapinzani.
Hakika hiyo ni mind game. Kauli ya kocha Florent Ibenge kwamba anatamani uwanja mechi ingechezeka Azam Complex Chamazi, ile ni mind game. Kauli ya Hashim Ibwe kwamba sisi tunaingia kama underdog ni mind game. Kwa hiyo tulikuwa katika mazingira ya kuset tu kisaikolojia kwamba tunatengeneza mind game. Mwisho wa siku wajae kwenye mfumo tupige goli nyingi, kwa sababu sisi hatutaki ushindi wa leo ni muhimu na ni uhakika, ila tunataka ushindi wa magoli mengi kwa ajili ya kuweza kutanua na kuweza kuvitisha vilabu vingine vinavyokuja kucheza na Azam FC wawe ni timu ya pili hasa kwenye kujilinda, sio washambulie. Inaumiza sana timu kama Pamba anakuja anashambulia, hapana. Tunataka timu inayokutana na Azam FC iwe timu ya pili, kwa maana target yake iwe ni kupata sare, ushindi ikitokea, kwa kipaumbele iwe ni sare, kwa maana wa defense wacheze kwa kudefense kutafuta sare ili Azam FC tuwabonde na tuweze kushinda.
Ukitazama michezo ya mwisho ya Young Africans, ukitazama michezo ya mwisho ya Azam Football Club, nini ambacho kinakupa tafsiri kuelekea kwenye mchezo huu?
Kinachonipa tafsiri ni kwamba issue ni maandalizi. Maandalizi ya Azam FC tumejiandaa, tumekuwa na almost siku 3 za maandalizi ambazo kwa bora zaidi. Ukiangalia kikosi chetu kimetoka katika ushindi mnono. Kwa hiyo Azam FC tuna kila sababu ya kuchukua point 3. Endapo tutashindwa kuchukua point 3 za mechi ya leo, basi hata mchezo wa marudiano ambao Young Africans atakuwa mwenyeji itakuwa ni ngumu kuzichukua, kwa sababu leo hii tumejipanga. Licha ya kujipanga, morali ya mashabiki, morali ya wachezaji, kocha mwenyewe anataka mechi ili tuendelee mazingira ya kubaki kwenye uwiano mzuri wa kupambania taji. Kumbuka leo hii endapo tutakapoteza dhidi ya Young Africans, ni wazi Young Africans atatuzidi point 11 ambazo zitakuwa ni point nyingi sana kuendelea kufukuzana ili tuweze kushinda taji. Kwa hiyo mechi ya leo ni muhimu sana na sana na sana.
Azam FC tunataka tupaswe ushinde.
Mchezo wa mwisho wa Kombe la Mapinduzi, Young Africans anapata ubingwa kupitia kwa Azam Football Club. Nini ambacho ulikiona kwenye mchezo ule na tofautisha kati ya mchezo ule na mchezo huu?
Ule ulikuwa ni mchezo ambao kwanza kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo, lakini leo mechi ya leo ni ya ligi ambayo ni marathon, ile ilikuwa ni mechi ya knockout stage. Hii ni marathon ambayo lazima kupanda na kushuka, kwa hiyo lazima Azam FC tupambane tuweze kuchukua point 3. Mchezo uliopita tunacheza na Young Africans anatubiti kule Zanzibar kwenye mchezo wa Mapinduzi. Ilikuwa ni mchezo ambao of course maandalizi yalikuwa makubwa, lakini kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kulikuwa sababu, lakini leo hii tuko fit kit. That's why hata shabiki wote ya Yanga ukimuuliza anaandafia, yani ana hofu kwamba leo itakuwa mechi gani, leo itakuwa mechi ya namna gani, kwa sababu Azam FC tumejipanga sana.
Mlimuweza Simba Sports Club, moja kati ya kigogo kwenye ligi kuu ya NBC. Leo ni Young Africans. Unahisi mfupa huu mtaweza kuuvunja?
Hakika, kwa sababu Simba Sports Club tumemfunga back to back two match. Tumemfunga mechi ya katika mechi mbili, kwa maana Mapinduzi Zanzibar tumemfunga, na hapa kwenye ligi tumemfunga mechi mbili. Na Young Africans tunataka tuanze back to back, tuanze kumfunga Young Africans back to back. Kukosekana kwa Pacome, akina Dickson Job, ni dhahiri kwamba kwenye, yes of course, kikosi cha Young Africans kinateteleka, kwa maana kinawamisi wachezaji ambao nyota wao muhimu. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa leo.
Nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa leo. Kuna kauli imesikika ama kuna andiko chapisho la wazi ambalo limeandikwa kwenye mtandao wa kijamii na moja kati ya waandishi wa habari za kimichezo akidai ya kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo huu kuna dawa zimepulizwa kwenye vyumba, na akaeleza kwa namna yake ambayo ameona inafaa. Kwa kauli ile, kama ulipita ukaiona ukiwa kama mwanamichezo, nini ambacho kimekuingia kichwani na Azam yako iko uwanjani na Young Africans iko uwanjani siku ya leo?
Sisi kama Azam FC ni klabu ambayo hatujawahi kujihusisha katika imani za kishirikina. Ni klabu ambayo inaendeshwa katika mfumo wa kisasa. Sisi tunaamini kwenye total football. Tunaamini kwenye mpira wa uwanjani dakika 90. Hatuna imani ya kishirikina. That's why toka kuanzishwa kwa klabu yetu haujawahi kusikia Azam FC inapigwa fine au kwa kujihusisha na mambo ya ushirikina. Lakini vilabu Kulwa na Doto, kwa maana vya vilabu vya Jangwani na Simba na Msimbazi kule, vimekuwa ni adhabu zao na ni maisha yao wanaoishi. Kwa hiyo sisi kama Azam FC, kutokana na ubora wa kikosi na uwekezaji mkubwa unaofanywa na Yusuf Bakhresa, uwekezaji unaofanywa na sponsor wetu makampuni ya Bakhresa, sisi tumejikita sana kwenye mpira wa dakika 90, kwa maana kiwanjani mpira uchezeke, boli litembea. Tuko katika imani za kishirikina. Kama kuna dawa kuna nini, sisi hatuamini katika hilo. Tuna hakika sisi Azam FC tutapata ushindi.
Ni kweli Azam FC inaikamia sana Young Africans?
Hapana, wao ndio wanatukamia sisi. Kutokana na ubora wa Azam FC, uwekezaji wao wanapambana. Kumbuka pindi klabu yoyote inapokutana na Azam FC inajitahidi kucheza kwa ari na juhudi na kujitoa kwa namna moja ama nyingine ili waweze kuonyesha vipaji vyao, waweze kuonyesha uwezo wao wa ziada ili waweze kusajiliwa na Azam FC. Leo hii ukuta mchezaji kama Dube anaweza kujituma ili atafute nafasi ya kuweza kujiunga na Azam FC, kwa sababu ndio timu ambayo ni bora, timu ambayo imekamilika kwa kila kitu. Kwa hiyo mchezaji yoyote anatamani kucheza kwenye ligi ambayo ligi yenye mafanikio na klabu yenye kuwa na mafanikio, kwa maana iliyojitosheleza. Klabu ina uwanja, klabu ina maisha, ina hotels, ina basi zuri. Hivyo mchezaji anataka maisha hayo. Kwa hiyo leo hii usishangae Young Africans wakatukamia Azam FC. Wao ndo wanatukamia, vilabu vyote vinatukamia kwa sababu wanajua kabisa kwamba endapo nitakaonyesha uwezo mkubwa, nitawavutia viongozi wa Azam FC, wanaweza wakanisajili nikaenda kupata mshahara mkubwa zaidi unaopata kwenye
Kwa ndoto za wachezaji wa kibongo wakachezea Azam Football Club.
Tanzania nzima, vilabu vyote vilivyoko Tanzania, ligi kuu, daraja la kwanza, championship, sijui ligi za mikoa, wote wanatamani kuchezea Azam FC kutokana na aina ya maisha yaliyoko Azam FC. Yes, kwa hiyo wao lazima watukamie sisi. Sisi hatuna timu tunayokamia. Sisi tunacheza mpira wa uhalisia. That's why nimekwambia Azam FC hatuhusishi na mambo ya ushirikina. Kwa hiyo wao wanakamia ili kuonyesha wanatamani kuchezea. Wachezaji wote unaona wa Simba Sports Club, wa Young Africans, wa vilabu vingine vyote, Mbeya City, Mbeya Kwanza, sijui wote wanatamani kuchezea Azam FC.
Shukrani sana mchezaji bosi.
Bosi mchezaji. Asante sana.
Shukrani
Asante sana.